Hapa, lakini na wachezaji wa timu ya taifa, najua wengi wako kwenye vilabu wanaendelea na ligi kuu. Natambua uwepo wa wanahabari, wageni waalikwa. Ni wasalimu tena kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taifa Star oye! Ndugu wana michezo, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo tumeamka salama tukiwa na afya njema. Tunakutana hapa mchana huu kwa ajili ya kusudi za kuhamasisha wachezaji, lakini jitihada zake za makusudi za kuongeza pia hata bajeti kwenye wizara inayohusika michezo ni budi tumpongeze sana. Sote tumeshuhudia Mheshimiwa Rais akifanya mambo makubwa katika kuhakikisha kuwa maendeleo ya sekta hii muhimu na adhimu ya michezo yanafikiwa. Hata leo tumekutana hapa ni kutokana na jitihada zake za makusudi za kuinua mchezo wa soka hapa nchini. Mheshimiwa Rais amekuwa kinara katika amsha amsha katika michezo zilizoongeza hamasa na wachezaji wetu katika mashindano mbalimbali, shamra shamra, pia ni utekelezaji wa vitendo vya ahadi mbalimbali ambazo amekuwa akizitoa kwa timu zetu mbalimbali, na leo hii tutashuhudia kutunukiwa kwa wachezaji wetu shilingi milioni 500 baada ya kuwa wamefuzu AFCON 2023. Mheshimiwa Rais ametimiza ahadi yake na niko hapa kwa kazi hiyo ambayo tutaifanya baada ya maelezo haya. Lakini pia leo nimefanya kazi ya kukagua ukarabati wa uwanja wetu. Nimefurahi kazi nzuri inaendelea kwa hatua ya awali, na ukarabati huu utaendelea pia na awamu ya pili. Awamu hii ya kwanza ni marekebisho makubwa ya vyumba vinne vya kubadilishia nguo, lakini vyumba vinavyotoa matangazo, maeneo ya matibabu kwa wanamichezo. Tumeona pia eneo ambalo litakuwa linaonyesha vitendo vinavyoendelea uwanjani kwa kutumia mfumo wa video na kubaini yale yote yanayoendelea uwanjani. Kazi hiyo inaendelea, na maandalizi ya mchezo wetu wa tarehe 20 utakaochezwa na timu yetu ya Simba Sports Club pamoja na timu ya Al Ahly kutoka Misri. Maandalizi haya naweza kutamka kuwa nimeridhishwa, kazi nzuri inaendelea. Tukiwa tunaendelea na maandalizi haya, nimepata taarifa kwamba timu ya Simba na uongozi wao nao wamechangia pia katika matengenezo haya kwa kuleta furniture baadhi ya vyumba ili kuharakisha maandalizi haya kwa mchezo wa tarehe 23. Ombi langu kwa uongozi wa Simba na mheshimiwa mwenyekiti huko hapa, tumeona furniture mzuri mnaziweka kule ndani, baada ya mechi msiziondoe, ziendelee kubaki hapa hapa. Maanake yoyote inaweza kutokea siku hiyo, ingawa hatuombi, lakini msikasirike mkaondoka na furniture. Mziache ziendelee kutumika, na huo utakuwa mchango wenu, na sisi serikali tutaendelea kutambua mchango wenu, na kama ambavyo sasa mnaendelea, nitamke wazi, tumefarijika kusikia kwamba mmeweka mchango wenu wa kuharakisha maandalizi haya ya AFCON ya mchezo huu ambao utachezwa tarehe 20, na naamini Watanzania tutaungana pamoja kuja kuisupport timu ya Simba iweze kushinda na ivuke hatua ambazo tunaitarajia, iwe ndio sifa ya taifa letu. Tuwapigie makofi Simba Sports Club. Ndugu wana michezo, ni ukweli usiopingika kuwa katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia, sekta ya michezo imeendelea kung'ara na kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Sote tumemsikia Mheshimiwa Waziri wa kisekta akitoa taarifa yake kuhusu mafanikio mbalimbali yaliyopatikana katika michezo kadhaa, na wadau wa mko hapa michezo mbalimbali duniani. Tunatambua soka la wanawake na la wanaume nchini sasa limekuwa, mchezo wa ngumi miri na mataifa jirani yana mchezo wa riadha kulisha taifa hili kwa mashindano kwenye ngazi ya kimataifa. Basketball tumeona jitihada, lakini pia kuna kombe la taifa linalochezwa kila unapofika mwezi wa 11. Lakini pia mchezo wa wavu, mchezo wa gofu, mchezo wa karate na michezo mingine Yote hii ikiunganisha wanawake na wanaume. Katika hili naomba tujipongeze wenyewe. Ndugu wana michezo, mimi nataka niwahakikishie serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ina utashi wa kisiasa katika kuendeleza michezo, na ndio kwa sababu rais wetu aliamua wizara hii kuiunda vizuri. Awali ilikuwa inaitwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini aliondoa habari akaiweka kwenye wizara nyingine iwe ya utamaduni, sanaa na michezo pekee. Huu ni utashi wa kisiasa unaonyesha dhamira ya wazi rais wetu kuhakikisha kuwa tunakwenda kufika kwenye hatua ambayo mataifa mengine wameyafikia. Ndugu wanamichezo, jitihada ambazo zinaendelea ambazo na nyie pia mmeendelea kuzishuhudia, rais wetu mara kadhaa amekuwa akitenga muda wake kuwakaribisha wachezaji Ikulu, kupata chakula cha pamoja, kufanya majadiliano, kupokea changamoto za michezo, lakini pia na kuruhusu shughuli za michezo ziweze kuendelea. Hili ni jambo kubwa sana ambalo rais wetu analifanya kwa kuongeza chachu, morali na hamasa kwa michezo wetu na timu zetu. Tuendelee kumuunga mkono. Lakini pia mama yetu Mheshimiwa Rais amekuwa akihamasisha timu na vilabu vyetu vinaposhiriki mashindano ya kimataifa. Mpango huu bado ambao unaendelea, na ameendelea kuthibitisha kuwa sababu na nia ya kuendelea na mpango wa goli la mama anazo na ataendelea na mpango huo kwa timu ambazo zitafuzu kwenye mashindano katika ngazi ambazo pia amezieleza awali. Mheshimiwa Rais amesema timu zote zitakazoshinda kwenye maeneo haya ataendelea kuziratibu, na mpango huu wa goli la mama ambao unaratibiwa na ndugu Gerson Msigwa ambaye sasa ni katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, akipeleka ujumbe wa rais kwa timu ya wanawake ya Twiga baada ya kuifunga timu ya Ivory Coast, na lakini pia amezitangaza timu ya Yanga, Simba, JKU, Singida Fountain kupewa zawadi hiyo ya goli la mama endapo zitatinga robo fainali. Kwa hiyo mama bado amedhamiria, na sisi tunashukuru kusikia haya na dhamira hiyo. Ndugu wana taifa kufanikiwa kufuzu mashindano ya AFCON. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 1980 na likafanikiwa tena kufuzu baada ya miaka 39, yani mwaka 2019, na mwaka 2023 timu yetu imefuzu tena kwa tofauti ya miaka 6. Kama wahenga walivyosema, dalili ya mvua ni mawingu. Kufuzu kwa timu yetu miaka 6 itaendelea, muda utakuwa kuingia kwenye hatua ambayo sasa imefikia. Nawapongeza sana wana michezo kwa mafanikio haya. Bado Watanzania na michezo wana matumaini makubwa na timu yetu ya taifa ilifikia. Swala kujiuliza wao wanaweza hayo makubwa barani Afrika, bali timu yetu ya taifa ifanye vizuri zaidi, ikiwezekana ichukue kombe hilo. Kumekuwa na maoni, mawazo na mitizamo mbalimbali ya wadau wetu wa michezo wakishauri kujifunza kutoka mataifa ya wenzetu, hususani majirani zetu kama vile Burundi, Kongo, DRC, kuona namna bora kuendeleza vipaji vyetu vilivyopo na kuibua kwa kutumia kila rasilimali tulizonazo ndani na nje, ili kuhakikisha kwamba timu zetu zinafanya vizuri. Kwa nini nimetoa mfano wa nchi ya Kongo na Burundi? Leo hii vilabu vyetu vya ligi kuu na daraja la kwanza, tuna idadi kubwa sana wachezaji kutoka kwenye nchi hizo wakichezea kwenye vilabu vyetu, tofauti na sisi kuchezea kwenye nchi hizo. Kwa hiyo tusiishie tu kusajili wachezaji wao kuja kuchezea timu zetu kwenye Premier League na First Division. Lazima tujue kwa nini wamefikia hatua hiyo inayotupelekea sisi kwenda kuwafuata wachezaji wao. Kwa nini timu zetu, coaches wetu watoke Burundi, Kenya na Uganda, na sisi makochi wetu hatuwaoni kwenye nchi hizo? Hili ni swali muhimu sana kwa wadau wa michezo na viongozi wa michezo na makochi. Mko hapa, kochi Julio na kuona hapa, na makochi wengine wako kule nyuma.
Kwa nini nchi yetu, makochi wetu hawaperform vizuri na vilabu vinalazimika kwenda kuwachukua makocha nje ya nchi? Inawezekana hawaperform, lakini kwa nini hatuwaamini kwamba wanaweza kuvusha timu zetu? Haya ni maswali ambayo wadau tutakiwa tujiulize na tuyafanyie kazi. Ndugu wanamichezo, serikali yetu ya awamu ya sita ina adhima ya dhati kabisa, azma ya dhati kabisa kuhakikisha kwamba tasnia ya michezo inafikia viwango vya ushindani katika medani za kimataifa, lakini sisi wenyewe tuwe mstari wa mbele kuvikuza vilabu hivi, kukuza viwango vya wachezaji wetu, kuwatia ari wachezaji wetu waweze kucheza mpaka ngazi za kimataifa. Nataka taifa letu liwe na timu bora kabisa zenye kumudu ushindani, ushindani ambao hatima yake tunapelekea kupeperusha bendera ya taifa letu. Na ili kufanikiwa lengo hili, serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali pamoja na kutekeleza mikakati ya kuendeleza sekta ya michezo. Nafahamu Mheshimiwa Rais amemleta Dr. Ndumbaro. Sina mashaka kama mnamjui kama ni mwanamichezo aliyebobea. Amemleta pia katibu mkuu wa michezo Mheshimiwa Gerson Msigwa. Sina mashaka kwamba Bwana Gerson Msigwa mnafahamu uwezo wake na namna pia anavyokuwa mhamasishaji kwenye michezo. Sasa kama kuna wakati tumefika mahali pazuri ni sasa.
Sasa watu wote tusimame kwa tukio hilo muhimu kubwa kabisa la kihistoria katika nchi yetu, kwamba vijana wamefuzu, sio tu goli la mama, sasa milioni 500. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa moyo wake wa kusapoti. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana, viongozi wote tunawashukuru sana, na sasa tunakuruhusu uweze kuendelea na ratiba nyingine. Tunakushukuru sana. Wakati akitoka Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba.